Hebu leo nataka niongee kuhusu habari ya hatima ya maisha. Kujua hatima ya maisha, maana mafanikio ya mwanadamu Mungu huwa anapachika kwenye hatima, hatima ya maisha yako. Unapoishi hapa duniani ni lazima ujue hatima ya maisha yako, hatima ya uchumi, hatima ya ndoa yako, hatima ya watoto, hatima ya afya. Yaani uweze kujua hatima yako wewe ni ipi. Maana Mungu anakusaidia, Mungu anakufanikisha kwa sababu ya hatima. Kwa hiyo ukiwa haujui hatima yako, kuna baadhi ya mafanikio unaweza usiyaone kabisa kwa sababu haujui hatima. Hatima ni nini? Hatima ni mwisho. Yaani wale mnajua Kiswahili, mnasema hatimaye akaja. Mfano, hatimaye Mama Sesi akaja. Hatimaye mtumishi Steven akaajiriwa. Hatimaye akafanya biashara. Maana yake mwisho, hatima ni mwisho. Mwisho wa maisha yako unahitaji kuona uko wapi. Watoto wako jinsi unavyowalea pale nyumbani, mwisho wao ni upi? Umeona nini kwa watoto wako? Katika ujana wako jinsi unavyoenda, hatima ya ujana wako ni ipi? Mwisho wa ujana wako ni upi? Kwa sababu ni kweli ulizaliwa ukiwa mtoto, kuna wengine hapa tayari ni vijana, wengine hapa tayari ni wazee. Mwisho wa ujana wangu mimi utakuwa ni upi? Mwisho wa uzee wako utakuwa ni upi? Unahama hapo. Mwisho wa watoto wako utakuwa ni upi? Mwisho wa uchumi wako utakuwa ni upi? Ujue kwanza hapo. Haleluya. Sasa ukijua hiyo hatima, utajua ni kwa jinsi gani unaweza ukapambana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hatima pia hizi huwa zimegawanyika kulingana na maisha ambayo tunaishi. Kuna watu wana hatima ya maisha yao. Kwa mfano, kila familia, labda uko baba, uko mama, uko na watoto wako labda watatu, wanne, watano, au mko pale nyumbani mume na mke. Kuna mmoja ana hatima ya watu wote hapo. Wakati mwingine mume wako anaweza kawa ndio ana hatima ya maisha yako. Kwa hiyo inabidi mume wako umsaidie sana, maana akifanikiwa yeye, anafanikiwa wote. Yeye ndio mwenye hatima yako wewe. Kuna mtu alikuwa ana maisha ambayo ni mabaya sana, siku anaolewa tu maisha yanabadilika hapo hapo, yanakuwa mazuri. Kwa nini? Maisha ya huyu binti au huyu mama, hatima yake ina mwanaume. Kwa hiyo inabidi atafute kuolewa, asitafute kufanya biashara, asitafute pesa, atafute tu kuolewa, maana hatima yake ina mwanaume. Mwingine ni mwanaume, hatima yake ina mwanamke. Kwa hiyo hatakiwi kutafuta ajira, hatakiwi afanye lolote lile, atafute kuoa kwanza, maana hatima yake ina mwanamke. Naelewa vizuri? Wakati mwingine pia sio mume sio mke, kuna mtoto. Kuna watu Mungu anafunga matumbo yao ya uzazi wasizae. Kwa nini? Najua hatima ya Mungu ya hii familia ina mtoto. Kwa hiyo inabidi afunge uzazi asizae, maana akizaa tu huyu mama amefanikiwa, tumbo linafungwa, hakuna kuzaa. Kuna binti mmoja ambaye nilimtolea unabii kwamba Mungu ameweka ndani yake uzao wa mtoto wa kiume na atakuja kuwa kiongozi katika hii nchi. Yule binti hazai. Ninaomba tumute. Kule Iringa mute. Kwa hiyo yule binti mpaka napoongea leo hii hazai, ameolewa mwaka 2019 nafikiri na 18. Mpaka leo hii hajawa na mtoto, lakini hata maisha yake ina nani? Inaye mtoto. Kwa hiyo unapokuwa mtu mzima, unapokuwa mzazi au unapokuwa mahali fulani, lazima ujue nani ameshika hatima yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu kwenye kanisa hili la Huduma ya Kristo, hatima yao ninayo mimi, kwamba kuna mahali Mungu akiniweka ndio huyu mtu mafanikio yake yeye ndo anayo. Labda nitafungua mfano labda kampuni fulani, mimi siwezi kukaa kwenye makampuni, inabidi sasa wewe nikuchukue, bwana njoo kaa kwenye kampuni, fanya kazi hapa. Lakini cha kwanza mimi kwanza niende. Naelewa vizuri? Sasa watu ambao wana hatima wanatakiwa wabusti, wasogee, maana huyu mtu ambaye ana hatima yako anatakiwa Sogea kwanza yeye. Akisogea tu anavuta wote. Naelewa vizuri? Okay, narudia tena. Kuna mtu huduma ya Kristo hapa, maisha yake hata afanye nini kwa mtaani hatafanikiwa. Hata afanye akiendi. Ni mimi kwanza mchungaji, mwalimu hapa mbele, nifike level fulani hivi ya kimaisha ndio na yeye ameenda. Kwa sababu Mungu amemuunganisha na kanisa hili au na mimi. Naelewa vizuri?
Amen.
Kuna watu hata pia ni mtaani kule. Huyo mtu ana hatima yako. Haijalishi ni wa dini nyingine, ni wa dhehebu lingine, lakini ana hatima yako ya kiuchumi. Ana hatima yako ya ndoa. Naelewa vizuri eh?
Amen.
Kuna binti mmoja, hebu nisizungumze. Huyo binti alikuwa anaingia kwenye mahusiano hapa, alafu anaachwa. Hapa yanaisha, hapa yanaisha. Alipokutana na mmoja wetu hapa ndani, naomba nisimtaje, ambaye huyo binti alikuwa ni mwalimu. Alipokutana na mtu ambaye akawa rafiki yake, yule binti akaolewa. Kwa nini? Huyu mama yeye anaongea kama utani. Sikiliza wewe, usikae na mwanaume hivi, kaa tembea naye hivi, unajua usiwe hivi. Anampa maushauri. Yule binti tunapoongea leo hii ameshaolewa, anakaa huko chini, ana mume wake huko chini, mume wake naye pia alikuwa tu yuko tu mtaani huko, anawayawaya tu, maisha hayaendi. Kampata yule binti, akaunganishwa vizuri, maisha yameenda, wamejenga huko chini. Imekuwaje? Kakutana na mtu ambaye ana hatima yake ya kimahusiano. Sasa huyu yeye anafanya kana kwamba kama anamsaidia tu. Mimi nawasikia, unajua hatima ya binti imefika. Mahangaiko yake ya ndoa ameshayapata. Nasikia tu unaongea, ghafla binti ameolewa, ameenda kule. Sasa hivi na yeye ana mtoto sasa hivi nafikiri ana kama miaka kama miwili. Naelewa vizuri eh? Kuna watu wana hatima zenu, lazima muwajue. Na mkiwajua tembea nao vizuri, maana hao ndio wameshika mafanikio ya kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Familia yako kuna mtu ana hatima. Wakati mwingine pia sio baba, sio mama, sio mtoto, ni yule housegirl wako pale ndani. Yule houseboy wako pale ndani yule ndio ana hatima yako. Ana wazo ambalo akilitoa hapo mmeenda. Lakini kabisa sana unamchukulia kawaida. Huyu houseboy tu huyu, housegirl tu huyu. Kumbe ana hatima ya kwako. Kuna mtu hata hajui hata kusoma na kuandika, lakini Bwana amempa hatima ya maisha yako. Usimdharau. Ndio maana watu ambao tunamjua Mungu huwa hatumdharau mtu hata aweje. Yaani mtu ambaye amekuwa kiroho, anamjua Mungu vizuri, hawezi kudharau mtu hata aweje, kwa sababu mtu yoyote Mungu anaweza akamuinua ikawa ni hatima. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii vitu lazima Wakristo tuvielewe, au wewe mtu wa Mungu lazima uvielewe. Huwezi kufanikiwa mwenyewe. Tunaishi kwa kutegemeana. Narudia tena, mnielewe. Huwezi kufanikiwa ukiwa mwenyewe. Yaani mwenyewe mwenyewe tu, mwenyewe mwenyewe tu. Huendi popote. Tunaishi kwa kutegemeana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa kitu kingine ambacho tutakao ukifahamu, ukishaijua ile hatima yako wewe, kuna kitu kinaamka. Naomba watoto mwatulize. Ukishajua hatima yako au ukajua watu ambao wana hatima yako, kuna kitu kinainuka kinaitwa kiu. Kiu kinaamka au inaitwa matamanio, kutamani. Kuna mtu anatamani kuwa kama Dangote, yule mtu ambaye anafanya kazi za masimenti, si ndio? Kuna mtu akimwona Bakhresa jinsi anafanya biashara yake, unajisikia kutamani, na mimi ningefanya kama yeye, na mimi ningeuza maandazi kama yeye. Huyu jamaa anauza nini nazi, na mimi pia ningeuza nazi kama unaanza kupata yule matamanio fulani. Ujue hatima yako inafanana na huyo mtu. Anza kujifunza kwake. Mimi kuna baba mmoja anaitwa Myles Munroe, marehemu baba, alifariki mwaka 2014. Ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Natamani kuwa kama yeye. Yaani nilianzia natamani angalau ningefika kama level yake vile. Najua kumbe hatima yangu imeungana na huyu bwana.
Kaanzaje kanisa? Kaanzaje utumishi? Kaanzia wapi? Nikaanza kumzumu yule jamaa. Kwa nini? Yeye na mimi kuna vitu vinafanana. Kuna watu mnafanana maisha. Wako watu ambao kimaisha mnafanana, lakini huyu ambaye mnafanana amekuzidi mahali fulani. Jifunze kwake. Huyo ndo nini? Ana hatima yako. Sasa ile kiu ikija, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uchunge, ile kiu inakupeleka wapi? Tatizo sio kupata pesa, sio kufanikiwa, unafanikiwaje? Haleluya. Niliwaambia Jumamosi mkasome ile Isaya ya 55. Hebu niulize, wangapi mmesoma?
Nimesahau.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu nikusomee kidogo tu hapa alafu nikuonyeshe. Isaya ile ya 55. Isaya. Anasema hivi. Unisikie vizuri hapa, kila mmoja nisikie tu vizuri hapa, nitakusomea tu vizuri. Nafikiri leo nitasoma mstari huu wa kwanza, alafu Jumamosi nitaendelea kwenye hii chapter. Hapa ndio pana kufanikiwa. Nasema hivi: haya kila aonaye kiu njooni majini. Yaani njoo unywe maji, au nenda sehemu yenye maji. Naye asiye na fedha njoo mnunue mle. Naam, njoo mnunue divai na maziwa. Tuanzie hapa juu kwanza. Anasema hivi, anasema haya kila aonaye kiu njooni majini. Kwa hiyo kumbe katika kawaida tu mtu mwenye kiu si anatakiwa apewe maji yani? Si ndio? Yaani hapa nilipo sasa hivi nasikia kiu. Kitu cha kwanza sitatafuta juisi au soda, ni maji. Sawa? Kiu yako, tamaa yako kuna mahali na kupeleka. Cha kwanza kuangalia. Hapa anasema hivi. Anasema naam, njooni mnunue divai na maziwa. Kwa nini anasema maziwa? Ni mstari mmoja huu. Sio kiu. Maji unayopata ni ya aina gani? Nisikie vizuri hapa. Kila mmoja unisikie vizuri. Kiu uliyokuwa nayo hakikisha isikufanye ukaenda ukanywa maji machafu. Nisikie. Kiu uliyokuwa nayo ya kupata fedha, angalia sana usije ukaenda kutafuta hela chafu. Kiu uliyokuwa nayo ya kufanikiwa, angalia usije ukaenda kufanikiwa mafanikio machafu. Maana ukinywa maji haya machafu utauma tumbo. Naelewa vizuri? Yaani tatizo sio kuwa na kiu. Kiu kisha kuja inakupeleka wapi? Chunga sana hapo. Na Ibilisi ndio sehemu ambayo anawashikia watu hapo. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba nitoe huu mfano ambao kidogo umekaa kwa namna ya ujana kidogo. Kwa namna ya ujana. Wakati niko chuoni miaka ya nyuma 2012, tuko pale chuoni, wale ambao kidogo mmekaa pale da au wale ambao mnajua historia ya chuo cha CBE, nafikiri wadaa kule itakuwa wanaelewa vizuri. Sijui kama kile chuo sasa hivi wamebadilika, sijui, lakini ongelea kipindi ambacho mimi niko kule. Kile chuo kilikuwa kina mambo fulani hivi ya uasherati. Kwa hiyo vijana walikuwa wanatoka wanaenda mahali fulani hivi, wanaenda uwanja wa ofisi, kama mmesikia sikia uwanja wa ofisi huko, wanaenda huko. Nikamwambia hivi, hata kama mna kiu msiende nini maji machafu. Angalia, hebu niache hapo. Hebu niachie hapo. Yaani iko hivi, kiu uliyokuwa nayo isikupeleke pabaya. Naelewa vizuri?
Amen.
Kuna lugha ambayo hapo naitafuta ili unielewe. Okay. Wakati mimi nafikiria kuingia kwenye mambo ya haya ya ajira, palikuwa na njia nyingi za watu kuingia katika ajira. Unaelewa vizuri? Kuna wenzangu ambao walikuwa wanakwenda kuhonga fedha, sawa eh? Wengine walikuwa wanatumia kwenda kwa waganga waroge wapate kazi. Mimi sikutumia hiyo njia. Niliamua kumwita Mungu. Nikasema nitakaa hapa chuoni pamoja na shida ambazo niko nazo, nitamwita Bwana. Kama hii kazi ni riziki yangu mimi, nitaipata. Kama Sio riziki yangu ipite mbali. Nikaanza kuomba. Niko pale chuo na mambo yangu tu ya naomba, kasali vizuri. Ona, tumeenda kufanya application pale. Kuna wenzangu wengine wakachukuliwa, wakaenda, lakini hawakufika mbali, wakaachwa. Angalia, Mungu akainua mtu mmoja tu. Huyo mtu akanipigia simu, akaniambia, nani Steve, uko wapi? Nikamwambia niko chuo. Njoo haraka, njoo haraka, kuna kazi, njoo haraka. Nikaenda pale, kuna kazi nikapewa, nikasolve. Baada ya siku ile kazi ndio ajira ikaanzia hapo hapo. Kazi nimekuja kuacha mwenyewe, nikaandika mwenyewe kwa ajili tu ya nani ya utumishi huu, nikaandika barua naacha kazi mwenyewe. Sijawahi kufukuzwa kazi mimi hata siku hii moja. Kwa sababu gani? Mahali ambako Mungu amenipeleka wa kunitoa ni Mungu, sio mwanadamu. Naelewa vizuri eh? Mahali ambako Mungu akikuweka hakuna kukutoa, ni Mungu mwenyewe ndio akutoe. Okay, najua akikuinua mwanadamu, mwanadamu huyo anakuinua atakushusha. Huyo huyo atakushusha. Lakini Mungu akikuinua, ujue mwenye uwezo wa kukushusha ni Mungu mwenyewe. Sasa nikuulize, wewe unataka nani akuinue? Ni Mungu ndio akuinue, si mwanadamu. Na usitamani kabisa mwanadamu akuinue. Wanadamu wana tabia ya kubadilika. Hata yule mume wako yule, yule mke wako yule, yule sweetheart wako yule, kuna siku anaweza kubadilika, usiamini. Kama si Mungu amekupa huyo mke, kama si Mungu amekupa huyo mume, sana badilika, una uwezo kumwacha hapo hapo. Unaelewa vizuri? Ndio maana ukija kwenye mafunzo ya ndoa tunaambia watu hivi, taka Mungu akupe mwenza, usichague wewe, taka Mungu akupe. Ili saa ikifika inaharibika, usikimbie kuondoka. Mwambie Mungu, huyu mwenza ulionipa unasemaje? Nimefika mahali uvumilivu, uzalendo umenishinda. Mungu unasemaje? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama kazi ni Mungu amekupa, Mungu mwenyewe, saa inakusumbua, huyu huyu Mungu ambie Mungu, hii kazi wewe ndio ulionipa. Kwa nini nateseka na hii kazi? Kwa nini yanipa shida? Mungu huyu ambaye kazi amekupa atajua jinsi gani akutengeneze maisha kwenye hiyo kazi. Haleluya. Sasa kama ni kazi umetafuta mwenyewe, siku ikiingia shida ni rahisi kuweza kuanguka. Bwana asifiwe sana. Sitaki niongee sana, nataka tu angalau yani upate hii kitu kwamba hatima yako kuna mahali inakusukuma, inakuamshia kiu, inakupa tamaa, kutamani kufanikiwa, kutamani kupiga hatua, pakuchunga tu. Angalia. Angalia, okay. Kuna wangapi leo hii wana fedha nyingi lakini kesi mahakamani ruti? Sio wengi. Hebu niambie, mtu ambaye leo hii ni let's say ni billionaires, millionaire, sawa, ana hela nyingi sana lakini ana ruti za mahakamani kila saa. Na yule ambaye anapata shilingi yake 2000, ananunua unga pale na mboga yake, anakula vizuri na watoto wake, yupi mwenye furaha? Yule mwenye 2000. Naelewa vizuri? Haleluya. Yaani kuna mtu leo hii, kuna bwana mmoja, hebu nisimuongee, yuko hapa nchini, ni ana pesa nyingi sana, lakini nenda kama angalia maisha yake yalivyo. Kamata kamata kila saa. Kila saa defender hizo zimeingia hapo. Matatizo kibao mengi sana. Kwa sababu gani? Ule utajiri haukutokana nani? Na Mungu. Kuna binti mmoja ambaye pia naomba naye, na kweli Mungu anamvusha, anamvusha, anamvusha. Yupo kwenye kampuni ambayo ina maagano na kuzimu. Yaani hawa jamaa namna yao ya kupata fedha na mafanikio wana maagano yao huko. Sasa huyu binti anateseka kweli sana. Kwa sababu gani? Hawa jamaa wana hatima zao zingine. Huyu ameajiriwa tu pale anaenda. Huyu binti mpaka anapata pressure. Anipigia simu, mtumishi, nasikia mguu hapa hivi, anasikia sio ute mguu unamuuma, mara sikie mguu huu unapiga ganzi yani kabisa hivi. Maagano ya ile kampuni yanaingia kwa hawa watu kudai kafara. Naelewa vizuri eh? Namuombea. Kweli Mungu anamvusha. Nikamwambia project hiyo, mradi huu ambao umepewa, ukiumaliza tu nitakuombea Mungu akupe nyingine. Toke hapa.
Gani? Mazingira ya yeye kupata ile shughuli haikuwa ya kimungu, kaunganishwa tu na mtu. Uko wapi? Njoo. Kaenda bila kumuuliza Mungu. Ndio maana sio kila kitu ambacho mbele yako ni chema ukafanya tu. Anza kwanza umuulize Mungu. Mungu, nina idea ya kufanya biashara hii, nipe kibali. Alikwambia usifanye, usifanye, acha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu, kuna umoja mtaani wa kikundi cha hela. Natamani niingie pale. Bwana, hebu niongoze, niingie hapa. Atakwambia uingie au usiingie. Kuna vikundi mtaani vya hela. Ukiweka hela yako pale, utafulia. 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 Yaani wewe hata huku kwako ni shughuli. Mnaelewa vizuri jamani? Mnaelewa? Kuna mtu ukimkopa hela shilingi 2000 hupate kumrudishia. Yaani unaelewa vizuri eh? Kwani kuna watu ambao ukienda ukiwakopa fedha, na shida nisaidie. Sawa? Kweli nakupa 10,000, 20,000, 100,000, milioni. Njoo kwenye kurudisha ile 5,000, ile 10,000, ile milioni. Huwezi. Huwezi. Kwani umekurupuka. Ungeuliza Mungu akwambie kwamba uende ukachukue pale au la. Mnaelewa vizuri? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata hizi madhabahu ambazo mnaziona huko Arusha, Dar es Salaam, kule Iringa, mikoani, everywhere. Kuna baadhi ya madhabahu ambazo hazina Mungu. Ukiziingia tu unaanza kufanana na pale. Kama mna nguvu za Mungu. Ulikuwa uko vizuri tu kiuchumi, ila umeingia pale hivi, uchumi unaanza kuvurugika, unavurugika. Hujui maagano yao na Mungu yakoje. Niwaambie tu kitu Mkumbuka, sio kila mwenye shida anayekuja pale kwako, mama nani, naomba unisaidie, ukisaidia tu. Uliza Mungu. Uliza. Kuna mwingine atakuja tu ili achukue pesa yako, apelekee jamaa, utengenezewe chuma ulete. Hela hazikai. Kabisa mtu amekuja, kuna mama mmoja wakati niko 2010 kuna chuo ambacho nilikuwa nasoma hapa juu. Huyo mama yuko pale stendi, anaomba shilingi 100 tu. Ni miaka yote yuko pale. Yuko pale. Yuko. Nafikiri wengi ambao mnarudi za mjini mnamfahamu mama mmoja yuko pale, yuko hapo juu. Ana bao lake vizuri pale hapa Kilombero pale. Bao ile. Unajua bao? Bao ile la biashara pale, Kilombero pale. Unafahamu? Meza ile. Mama yule anauza nazi. Yuko hapo. Mzee anamfahamu. Kilombero pale hivi. Nyota yake ya biashara inategemea nyota za watu waliofanikiwa. Anakaa pale stendi kabisa vizuri, alifanya na shida. Okay. Ilikuwa hivi. Mimi ilikuwa kutana naambia, mwanangu sina nauli nisaidie. Naambia twende nitakulipia nauli. Hataki. Hataki umlipie nauli, anataka umpe. Roho sasa kurupuka, jifanye wewe una huruma sana. Wewe una huruma sana, mpe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana usifanye chochote bila kumuuliza Mungu. Usifanye chochote bila kumuuliza Mungu. Mungu akupe ruhusa. Na njia ya kwanza ili ujue jambo hili Mungu amekataa, utaona Mungu analizuia. Bwana asifiwe sana. Juzi nilikuwa na changamoto yangu, nikawa nimeshafanya maamuzi yangu. Haina break, alafu hauna leseni, usitoke, acha. Umeona? Mungu ananiambia hilo jambo usifanye, sijakuruhusu, wewe una leseni. Mbele kuna trafiki, mbele kuna watu utagonga, usitoe gari. Ukitafsiri hiyo ndoto maana yake ni nini? Mimi Mungu sijakuruhusu, sijakupa kibali, subiria kwanza. Kwa nasubiri. Bwana asifiwe sana. Mangapi wewe unafanya tu? Imekuja idea unafanya tu. Mangapi? Umeongea na Mungu. Haleluya. Ndio pale tunaingia kwenye matatizo ambayo hatujui yameanzia wapi. Kumbe kuna kitu ambacho ulifanyaje? Ulikifanya na Mungu hajakuruhusu, Mungu hajakwambia Fanya kile kitu. Bwana asifiwe sana. Naomba tu leo niishie hapa, tutumie hizi dakika 20 tuingie kwenye maombi. Tuende tuombee hatima zetu. Tuombee hatima. Kama kuna siku Mungu alikwambia wewe ni nani, utakuwa. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, utafika tu, utafika. Kama Mungu alikwambia labda utakuwa kiongozi mfano, labda wa mtaa au wa nchi, utakuwa tu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu muda wote. Kama kuna siku uliota unashika hela nyingi, utazishika tu. Kaa kwenye uwepo. Haleluya. Kama kuna siku ukaota usiku labda kuna kitu unafanya kizuri ukafurahia, kitakuwa tu. Kiombee, alafu wewe mwenyewe kaa mazingira ya nini? Ya utakatifu. Kaa uweponi Bwana. Mungu anaweza sasa akakwambia labda wewe ni mtu fulani au utafanikiwa hapa, alafu pia usifanikiwe. Kwa sababu gani? Haupo kwenye uwepo. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Fuata yale ambayo Mungu anakuambia, utaona unafanikiwa sana sana sana. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tusimame, twende tuingie kwenye maombi. Simama tu vizuri. Simama vizuri, alafu funga macho yako. Kila mmoja kule mtandaoni, kila mmoja usimame, kule Kimara, Buza, kule Iringa. Simame wote, nataka tuingie kwenye maombi ya kuombea hatima. Funga macho yako vizuri, funga macho yako, sema: Ee Yesu, ninaomba unisaidie.
Ee Yesu, naomba unisaidie.
Ee Yesu, nakukabidhi hatima ya maisha yangu.
Ee Yesu, nakukabidhi hatima ya maisha yangu, hatima ya familia yangu, hatima ya ndoa yangu, hatima yangu.
Sema hatima ya familia yangu, hatima ya ndoa yangu, hatima ya mahusiano yangu. Sema ee Yesu, ninakukabidhi hatima yangu, ukaiongoze hatima ya afya yangu, hatima ya kuinuka kwangu, ya kuinuka kwangu.
Ee Yesu, nakukabidhi hatima yangu, kaiongoze hatima ya afya yangu, hatima ya kuinuka kwangu.
Ee Yesu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ninafukuza kila aina ya uwepo wa shetani ulioshika hatima yangu.
Ninafukuza kila aina ya uwepo wa shetani ulioshika hatima yangu.
Sema kuanzia sasa ninaufukuza kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaufukuza kwa jina la Yesu.
Ninafukuza hatima za kuzimu kwenye maisha yangu, ninafukuza kwa jina la Yesu.
Ninafukuza hatima za kuzimu kwenye maisha yangu, ninafukuza jina la Yesu.
Hebu omba sasa, kila mmoja omba, omba, fukuza hatima za kuzimu, fukuza, fukuza, kila mmoja uombe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, ninafukuza hatima ya kuzimu, nafukuza leo, ikuachie, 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 ikuachie.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kuzimu, nguvu za shetani, nguvu za giza, katika jina la Yesu,
Hatima ya kuzimu, hatima ya magonjwa ikuachie, ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafukuza, nafukuza, nafukuza mapepo yaliyotumwa, watu waliotumwa wakuharibia hatima yako, hatima ya uchumi, ya biashara, wakuharibie. Kuanzia sasa ninafukuza kwa damu ya Yesu. Toka, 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 toka ibilisi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fukuza, fukuza, fukuza. Omba kila mmoja, fukuza, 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 fukuza. Maisha ambayo unayaishi, hayo maisha sio ya kwako. Wamekufungia hatima yako, waachie leo, waachie leo. Omba, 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 fukuza, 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 fukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu,
Enyi mliotumwa kushika hatima yake, enyi mliotumwa, mawakala wa kuzimu mliotumwa kushika hatima yake, kuanzia sasa ninawaamuru mkaachie, mkaachie.
kwa jina la Yesu,
Kule Kimara achia, achia, achia.
chia yangu,
Kule Buza achia, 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 achia. Kule Himo, kule Iringa achia, achia hatima zao kwa damu ya Yesu.
chia chia watoto wangu, chia
Hapa Arusha achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, ee Yesu, weka ndani yangu kiu ya baraka.
Ee Yesu, weka ndani yangu kiu ya baraka.
Ee Yesu, nipandie kiu ya kufika hatima yangu.
Ee Yesu, nipandie kiu ya kufika hatima yangu.
Ee Yesu, niwekee ndani yangu kubarikiwa kwenye hatima yako.
Ee Yesu, kwenye hatima yangu.
Ee Yesu, ninaomba uniondolee maji machafu kwenye maisha yangu.
Ee Yesu, naomba uniondolee maji machafu kwenye
Kuanzia sasa ninaondoa mapando mabaya kwenye maisha yangu, kwenye mwili wangu, kwenye uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nafukuza uchafu kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu.
Maisha yangu, kwenye mwili wangu, uchumi wangu, jina la Yesu, damu ya Yesu, kuza maisha yangu, afya yangu,
Wewe uchafu, toka kwa jina la Yesu.
uchafu,
Roho ya uchafu iliyokamata mwili wangu, iliyokamata watoto, iliyokamata fedha zangu, roho ya uchafu ninakuamuru toka kwa jina la Yesu.
roho ya uchafu, kamata mwili, kamata roho ya uchafu, kuamuru toka
Hebu fukuza uchafu, fukuza uchafu, fukuza uchafu kwa damu ya Yesu. Fukuza, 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 fukuza uchafu kwa mwenza wako, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto, kwenye uchumi wako. Roho ya uchafu waliokupandia ili usipige hatua, kuanzia sasa hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, ikuachie, ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uchafu waliokupandia, waliokupandia katika afya, katika uchumi, kuanzia sasa inaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ufunguke, ufunguke kwenye uchafu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nafukuza watu wachafu kwenye maisha yangu kuanzia sasa najitenga nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nafukuza watu wachafu maisha yangu kuanzia sasa, tenga nao jina la Yesu, jina la Yesu.
Sema kuanzia sasa najitenga na kila fahamu chafu walizopanda kwenye maisha yangu, ninasafisha kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa ninajitenga kila fahamu chafu ulizopanda maisha yangu, safisha damu ya Yesu,
Ninasafisha maisha yangu kwa damu ya Yesu.
safisha maisha yangu, damu ya Yesu, maisha yako katakasika kwa jina la Yesu.
Maisha yangu yakatakasike kwa jina la Yesu. Takasa maisha yako, ombea maisha yako sasa. Kila mmoja ombea maisha yako, takasa kwa damu ya Yesu, takasa mahusiano yako, takasa ndoa yako, takasa uchumi wako, takasa, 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 takasa kwa damu ya Yesu.
Takasa maisha yako, takasa familia yako kwa jina la Yesu.
Yesu ikapite, ikapite, ikuoshe leo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapite, ikapite sasa, ikuoshe, ioshe maisha yako kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia sasa utakasike, takasika, takasika, takasika kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu,
Sema roho ya uzima ingia ndani yangu, maji ya uzima yako Yesu yakaingie ndani yangu, yakaingie ndani yangu, yakaingie kwenye maisha yangu, kwenye imani yangu.
roho ya uzima ingie ndani yako, ingie ndani yako, ingie ndani yako, maisha yako, imani yako,
Maji ya uzima yakaingie ndani yangu na kuachilia uzima na kuachilia uhai kwa jina la Yesu.
ingie ndani yako, kuachilia uzima, kuachilia uzima kwa jina la Yesu.
Sema ninakataa maji ya kifo, ninayakataa kwa jina la Yesu.
Ninakataa maji ya kifo, kataa jina la Yesu, kataa sumu jina la Yesu, damu ya Yesu,
Nakataa sumu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita maji ya uzima, ita maji ya uzima, ita maji ya uzima, ita maji ya uzima, yapite kwenye familia yako, yapite kwenye ndoa yako, yapite kwenye mahusiano yako, yapite kwenye uchumi wako.
jina la Yesu, ita maji ya uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye familia yako,
Maji ya uzima, maji ya uzima. Maana anasema kwamba yeye aonaye kiu na aje kwangu, nami nitampa maji ya uzima, maji ya uhai, na huo uzima utakuwa chemchemu ya milele ndani yake. Yesu anasema ya kwamba anayo maji ya uzima kwa ajili yako. Ita sasa, ita leo, maji ya uzima, maji ya uzima, maji ya uzima yaingie ndani yako leo kwa damu ya Yesu. Pokea maji ya uzima kwa damu ya Yesu. Omba, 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 omba.
katika jina la Yesu.
Malaika wa Bwana wako mahali hapa, malaika wa Yesu wako mahali hapa, wakikusaidia, wakiachilia huo uzima ndani yako, wakiachilia uzima, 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 maji ya uzima, maji ya uzima, maji ya uhai, maji ya uhai kwa jina la Yesu Kristo. Fukuza sumu, fukuza sumu, fukuza, fukuza, fukuza kila sumu ambayo umeweka ndani yako. Fukuza, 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 ondoa, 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 ondoa sumu, ondoa sumu, sumu za maisha, sumu za uchumi, sumu za fedha. Karabababasika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, inaondoa sumu, inaondoa sumu kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu.
Ya sumu,
Omba, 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 omba. Omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba, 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 omba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, ninaomba uponye maisha yangu, roho ya uponyaji iingie ndani yangu. Ita uponyaji, ita uponyaji, ita uponyaji, ita uponyaji, ukapone leo, ukapone, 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 ukapone sasa, ukapone katika uchumi, ukapone katika afya, ukapone katika fedha, ukapone, ukapone, familia yako ipone, mwenza wako apone, mke wako apone, mume wako apone, watoto wapone, wewe mwenyewe pia Mungu akuponye, Mungu akuponye, Mungu akuponye. Ee Yesu, tuko mbele zako, tunaomba uponyaji, tunaomba uponyaji. Yesu, ponya hawa watoto, Yesu, ponya hawa mama, Yesu, ponya hawa vijana, ponya hawa watumishi. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ponya hii nchi, ponya huu mtaa, ponya hawa watu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya uponyaji ikaingia ndani yako kwa damu ya Yesu. Omba uponyaji, omba uponyaji katika damu ya Yesu Kristo. Hebu shika moyo wako alafu kaa kimya niombe. Shika moyo wako na mkono wako wa kushoto, alafu wa kulia nyosha juu. Niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Ebeneza, wewe ni Elgibo, wewe ni Jehova, wewe ni Elishadai, wewe ni Adonai, wewe ni Mungu unayeweza. Watu wako tuko mahali hapa, tumekukimbilia wewe, mfalme wa amani. Umesema ya kwamba utaweka ndani yetu chemchem za uzima, mioyo yetu itaachilia chemchem za uzima. Bwana Yesu, ninaomba chemchem, ninaomba chemchem, chemchem za uzima ndani yetu, chemchem za uponyaji, chemchem za uhai, chemchem za kupiga hatua kuanzia sasa. Ninaifungua sasa moyo wako ukafunguke leo. Waliofunga moyo wako na magonjwa, kuanzia leo ukafunguke. Waliofunga moyo wako na umasikini, waliofunga moyo wako na kila sumu, kuanzia sasa inaondoa na kusafisha moyo wako kuanzia sasa. Takasika, takasika moyo kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uzima ikajae ndani yako, roho ya uzima ikajae ndani yako, roho ya uponyaji ikajae ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Hebu kaa chini alafu ushike mguu wako kulia. Kaa chini vizuri alafu shika mguu wako kulia. Shika hapa hivi. Alafu funga macho yako, mkono mmoja nyosha juu. Haleluya. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mguu wa kulia wa kila mmoja. Wewe ya huyu mama, hatua ya huyu baba, ya huyu mtumishi, ya huyu kijana, ya huyu mtoto, ya kila mmoja hapa Arusha, kule Himo, Iringa, Kilimanjaro, katika jina la Yesu Kristo, kule Buza, kule Kimara, kule Babati, ninaomba roho sasa ya uzima, roho ya baraka ikaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo, na ukomboa mguu wako wa kulia, mguu wako wa kuume kuanzia sasa ninaukomboa na kila aina ya viambatanishi walioambatanisha kwenye mguu wako wa kulia ili usipige hatua. Kuanzia sasa na achilia roho ya ukombozi ikaingie ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi, pokea ukombozi, pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Shika wa kushoto katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mguu wa kushoto wa huyu mama, wa huyu baba, wa huyu kijana, kwa kila mmoja aliyeko hapa Arusha, kule Kimara, kule Buza, kule Iringa. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kule Himo, kwa ajili ya kila mmoja upande wake wa kushoto ambaye ni upande wa roho, upande wa msaada, kuanzia sasa na ufungua kwa damu ya Yesu, na ufungua kwa njia ya baraka, na ufungua kwa njia ya baraka, na ufungua kwa njia ya baraka, inafungua njia ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Roho ya ukombozi, roho ya ukombozi ikajae ndani yako katika damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa ukombolewe roho yako katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Soma tena juu, soma tena juu. Nataka tuombe kwa ajili ya watu ambao Mungu amewaweka, watu ambao Mungu amewaandaa ili wakushike mkono. Kila mmoja wako watu ambao Bwana amewaweka ili wakushike mkono, wakusaidie katika kila eneo. Hao watu muda mwingine utakuta Ibilisi amewafunga Ili washindwe kuja kwako. Nataka tuombe leo hii, tuwaite hao watu, shike mkono. Mwingine katika watoto, Mungu akushike mkono. Hebu tuite hawa watu. Funga macho yako vizuri. Sema, ee Yesu, wewe uliinua mitume 12 ili wafanye kazi yako, ili wakusaidie wewe. Sema, ee Yesu, wewe uliomba ili upewe mitume na Mungu akaachilia mitume kwa ajili yako.
Yesu, wewe uliomba, Mungu akaachilia mitume kwa ajili yako.
Sema, siku ya leo ninakuomba Yesu ukaachilie watu uliowaandaa ili wanishike mkono.
Siku ya leo nakuomba Yesu ukaachilie watu ulioandaa ili wanishike mkono.
Sema, kuanzia sasa ninaomba kwa kupitia jina lako Yesu, watu waliotumwa kwa ajili yangu ninawaita, njoo kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa ninaomba kupitia jina lako Yesu, watu waliotumwa kwa ajili yangu ninawaita, njoo jina la Yesu, ninawaita njoo jina la Yesu katika uchumi wangu, watu waliopanda ili kuniinua kuanzia sasa nawaita, njoo jina la Yesu.
Ninawaita, njoo kwa jina la Yesu. Sema, katika uchumi wangu watu waliopandwa ili kuniinua, sema kuanzia sasa ninawaita, njoo kwa jina la Yesu. Hebu ita, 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 ita hawa watu, omba ukiita, waite, waite, waite katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo.
Sasa.
Ninaita, naita, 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 naita kwenye uchumi, njoo, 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 njoo. Hao wamama, hao vijana, hao wazee, hao wa baba, hao wa bibi, kuanzia sasa ninawaita njoo katika uchumi, njoo katika fedha, njoo, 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 njoo kwa damu ya Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho ninakuita wewe baba, kwenye ulimwengu wa roho nakuita wewe mama, kwenye leo wakushike mkono katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kaa kimya niombe. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja tulioko mahali hapa. Bwana Yesu, ninaomba sasa ukaachilie baraka yako ya watu wako ambao umewapanda kwetu. Yamkini shetani amewafunga kwa kupitia mtaa, kwa kupitia nchi, kwa kupitia familia, kwa kupitia dini, kwa kupitia mazingira ya aina yote ile. Ninawafungua sasa hao watu kwa damu ya Yesu. Ninawafungua sasa kwa damu ya Yesu. Ninawafungua, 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 wakafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.
Amen.
Kama ni mgonjwa, sogea hapa mbele. Kama unaumwa, sogea hapa mbele.